Maishani mwangu umekuwa mwema, maishani mwangu umekuwa mwema, maishani mwangu umekuwa mwema, maishani mwangu. Yesu ni mwema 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 maishani mwangu. Haleluya. Asante Bwana Yesu, asante Mungu wa amani, asante mfalme wa ajabu. Baba utukuzwe na Baba uinuliwe katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, sema amen. Amen. Umebarikiwa sana katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ulipo tu utageuza hiyo kiti. Tumebarikiwa kuwa pamoja na wewe tena siku nyingine hii ambao Bwana ameifanya kwa ajili yetu ili tukaweze kufurahia na kushangilia ndani ya siku hii. Tunamtukuza Mungu kwa hii nafasi ambayo ametupatia siku ya leo katika jina la Yesu. Kuja katika mkutano wa maombi pia ni kutii maneno ambayo Yesu alisema. Yeye ndiye aliyesema imewapasa kuomba siku zote pasipo kukoma. Bwana asifiwe. Na nikakufunza nikakwambia kwamba hakuna siku ya maombi, hakuna season ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Maybe you can have a special season of prayer, but all seasons ni seasons za maombi. Wakati uko nayo hauna, unacheka, unalia, maombi ni ya kila siku na kila mmoja wetu anapaswa kuomba, kwa sababu maombi ni huduma ya wateule wote. Maombi ni ministry ya wale wote wanamwamini Yesu. Prayer is their first ministry before ministry zingine. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu pia maombi iko na uwezo. Bwana asifiwe. Iko na uwezo na maombi inasababisha vitu kufanyika. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya, haleluya. Maombi inajibiwa, lakini kitu kimoja uwe nao kwa mawazo yako ni kwamba maombi inasababisha vitu kufanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mahali ambapo vitu havifanyiki, ujue ni ukosefu wa maombi. Maombi inasababisha vitu kufanyika. Tunaendelea kuomba, tunaendelea kutangaza neno la Mungu, tunaendelea kutangaza vile imeandikwa katika jina la Yesu. Na tuko katika kitabu cha Matendo ya Mitume 12:1 tuna deal na spirit hii ambayo inatatiza mpaka siku ya leo katika maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Na unaposoma Matendo ya Mitume 12:1 unaweza ukaielewa na Waefeso 6:12, kwa maana kupigana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali tunapigana na mamlaka, tunapigana na falme, tunapigana na nguvu za giza, tunapigana na pepo wabaya. Hizo ndizo vitu tunapigana nazo. Tunapigana na mamlaka. Na Herode, hii ilikuwa ni mamlaka ambayo iliinuka kwa wakati ule kufinyilia, kutesa, kuumiza, kuua na kuweka uoga kwa baadhi ya watu wa kanisa, kusudi la injili lisiweze kuenea, kuwekea watu uoga wasikutane kwa maombi, kuwekea watu uoga wasiendelee kusambaza injili. Na hii roho, hii mamlaka Ilipitishia watu wa Mungu kazi ngumu sana. Ukisikia mtu ameenda ubiri Nyagacho akakamatwa akauawa kwa sababu ya Injili, hata wewe utaogopa kwenda kuhubiri huko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lakini kwa hii yote tunaona kanisa la Kristo na baadhi ya watumishi walishinda aje hii roho? Walishinda kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Walishinda hii mamlaka kwa kuomba. Walishinda hii mamlaka kwa kuomba. Kila mamlaka ambayo iko kinyume na wewe utaishinda kwa kuomba. Utaishinda kwa kusimama katika maombi. Na maandiko inasema kwamba akainua mikono yake, yaani akatumia mamlaka yake kinyume na watu wa Mungu. Na tuliomba hiyo sehemu ya jana, tukaona ya kwamba kila mikono ya kuinuliwa kinyume nasi tunapaswa kuinuka kinyume na mikono ya kuinuliwa kinyume nasi katika ulimwengu wa roho. Tulisema ya kwamba wanaweza wakainua mkono ya uharibifu kwa kazi yako, wanaweza wakainua mkono kinyume na maisha yako, wanaweza wakainua mkono mbaya kwa boma yenu. Bwana Yesu asifiwe. Na tukatangaza ya kwamba hakuna mkono utaendelea kusimama juu ya maisha yako uendelee kukuumiza katika jina la Yesu. Maandiko inasema ya kwamba huu mkono ulimkamata Yakobo. Huu mkono ulimkamata Yakobo. Natangaza mkono wowote wa uharibifu, mkono wowote wa uovu hautafaulu kukukamata katika jina la Yesu. Kila mikono inayokutafuta, natangaza asubuhi ya leo, haitafanikiwa kukushika, haitafanikiwa kukushika. Mikono ya kukutenda mabaya haitafanikiwa kukukamata katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Sema amen. Sema amen. Jambo lingine tunaona ya kwamba, nipunguzie sauti. Haleluya. Jambo lingine ambalo tunaona ni kwamba baada ya kumkamata iliweza kumuua. Aliweza kufanikiwa kumuua. Na kumbuka huyu alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Huyu alikuwa ni mtumishi wa Mungu na alifanikiwa kumuua. Kumaanisha ya kwamba tunapaswa kuomba kinyume na hii mikono, maana inaangamiza watu na kuleta kifo kabla ya wakati usiokuwa wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunapaswa kuomba kinyume na hizi mikono. Ndiyo tumeokoka, lakini lazima tuombe kinyume nazo zisifaulu kukuondoa katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Na tukatangaza kitabu cha Kumbukumbu la Torati 20 mstari wa 4 ya kwamba na Mungu ameandamana pamoja na yeye. Maandiko yanasema ya kwamba Bwana ndiye aandamanaye pamoja nami kupigana nami juu ya maadui zangu. Na jambo la mwisho, he will give me victory. We declare this morning, may the Lord give you victory. Receive your victory in the mighty name of Jesus Christ. Kila mikono ya kuinua juu yako, pokea ushindi katika jina la Yesu. Pokea ushindi kinyume na hiyo mikono. Sema amen. Ya kushangaza, alipoua baba ya mtu, alipoua bwana ya mtu, alipoua anko ya mtu, alipoua mtoto ya mtu, watu wengine walifurahi. Vya kushangaza, na hii ndio dunia tunaishi saa hii. Sijui kama unajua hivyo. Sijui kama unajua dunia tunayoishi saa hii ni ya kutakia wengine mabaya. Angalia bodaboda tu. Kukitokezea gari kati ya ajali kati ya bodaboda na basi, dawa ni kuichoma tu, kuimaliza. Leo aliye karibu na wewe, mnaishi karibu na wewe, hakuna kitu ingine wanataka. Kenye kinafurahisha mwanadamu wa sasa ni mabaya ya mwingine, ni mabaya ya ule mwingine. Wakati kuna watu wako hospitali sasa ni wagonjwa, kuna mtu anafurahi kwa sababu ya hiyo. Kuna mtu amefungwa jela miaka mingi, kuna mtu anafurahi kwa sababu ya hiyo.
Kuna mtu alipata ajali anaumia, kuna mtu anafurahi juu ya hiyo. Ninasimama asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Wanaongojea kufurahi kwa mabaya yatakayokupata, haitatendeka kwako kwa jina la Yesu. Haitatendeka kwako kwa jina la Yesu. Wanaongojea ufutwe kazi wafurahi, hawatafurahi. Wanaongojea uende chini wafurahi, hawatafurahi katika jina la Yesu. Sema amen. Maandiko yanasema ya kwamba baada ya kumuua akaona ya kwamba imependeza na ikafurahisha Wayahudi, akasema kama watu wanafurahi kwa sababu ya hii, ninaendelea na hii kazi. Ninasimamisha kila kazi mbaya katika jina la Yesu. Ninaisimamisha katika jina la Yesu. Tunasimamisha katika jina la Yesu. Tunasimamisha katika jina la Yesu. Tunakatana na kila kazi ya kufurahisha ufalme wa giza katika jina la Yesu. Na Mungu asiruhusu maadui zako wawe na sababu ya kufurahi juu yako. Maandiko yanasema ya kwamba alipoona, yani nimeshika Yakobo, nimeua na watu wamefurahi, akasema tena nitashika Petero. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba mstari wa 4, alipokwisha kumkamata Petero akamweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nataka tuombe na hii tunapoanzia hapo katika jina la Yesu, ya kwamba watu wanaweza wakakuweka penye wanataka. Petero hakujiweka, Petero alishikwa akawekwa. Wapendwa, leo vile tunaongea na wewe, kuna watu wamewekwa mahali pabaya. Kuna watu wamewekwa kwa uenda wazimu. Kuna watu wamewekwa kwa ukosefu. Kuna watu wamewekwa kwa maisha isiyokuwa yao. Kuna watu wamewekwa kwa maisha isiyokuwa yao. Na katika dunia hii, kama kuna kitu unapaswa kukataa, ni watu kukuweka mahali wanataka. Na especially watu walio kinyume na wewe ndio wanakuweka penye wanataka, lazima ukatae. Maana watu wanatumia maneno ya midomo kukuweka penye wanataka. Hiyo biashara itaanguka, hiyo biashara itaanguka. Kwani nini wao wanafanya? Wanaiweka hiyo biashara penye wanataka. Kuna watu wanaomba kabisa kukutoa mahali unapaswa kukua. Kuna watu wanaishi maisha ya leo, hawaishi maisha yao, wanaishi maisha ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ambayo huyu mtu anaishi sio yake, vile hiyo biashara inaenda si vile inapaswa kuenda, vile vitu inaenda kwa maisha yake sio vile inapaswa kukua, mahali yako si penye anapaswa kukua, maana alikamatwa katika ulimwengu wa kiroho na akawekwa mahali ambapo hapaswi kukua. Simama juu kwa miguu yako dakika moja katika jina la Yesu. Tangaza katika jina la Yesu, hakuna mtu atafanikiwa kuniweka mahali anataka, kimaisha, kimaendeleo, kiafya, kihali, kihuduma, kimaombi. Hakuna mtu atafanikiwa katika jina la Yesu. Tangaza kwa maneno ya kinywa chako, tangaza kwa jina la Yesu. Yeyote anayetafuta kuniweka mahali anataka hatafaulu katika jina la Yesu. Hatafaulu kwa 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 jina la Yesu. Anayetafuta kuweka biashara yako ni mahali ambapo haistahili, hatafaulu kwa jina la Yesu. Hatafaulu kwa jina la Yesu. Hawatafaulu. Anayefanya bidii sasa hivi kukuweka mahali haupaswi kukua, ninakataa kwa jina la Yesu. Ninakataa kwa jina la Yesu. Ninakataa kwa jina la Yesu. Ninaomba kwa jina la Yesu, mapenzi ya Bwana juu ya maisha yako, makusudi ya Bwana. Ninaomba makusudi ya Bwana juu ya maisha yako. Ninaomba njia za Bwana juu ya maisha yako. Ninaomba neno la Bwana juu ya maisha yako. Ninatangaza mkono wa Bwana utimie katika maisha yako. Sema amen. So pia kwa maisha yako jifunze kukataa kuwekwa mahala ambapo haupaswi kukua, especially mahali ambapo wanaokuchukia wanataka, kwa sababu itabidi akutoe mahali pako akuweke penye anataka ili iwe rahisi kukumaliza. Unajua ya kwamba ukiwa mahali pako kuangamizwa, kumalizwa, kuwekwa chini ni ngumu.
Na ndio maana lazima wakutoe penye uko, wakuweke penye wanataka, ili iwe rahisi kukumalizia hapo. Hawatafaulu kwa jina la Yesu, hawatafaulu kwa jina la Yesu, hawatafaulu kwa vyovyote katika ukiwa mahala pako, ukiwa mahali ambapo unastahili kukua, wacha nikuambie, ni ngumu sana kupigwa, ni ngumu kuwekwa chini. Lazima wakuondoe pako, wakuweke penye wanataka, ndio wakumalize vile ambavyo wanataka. Biblia inasema ya kwamba akamweka wapi? Gerezani. Alipomkamata akamweka gerezani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba akamondolea freedom, kumaanisha ya kwamba aka control. Sasa hapa ameweza kucontrol maisha yake kwa sababu amemweka mahali pake. Bwana Yesu asifiwe. Na alipomweka gerezani alisema hivi, ninamweka kwa sababu ya siku fulani. Akasema akitaka baada ya Pasaka. So alimweka kwa sababu ya baada ya Pasaka, kumtoa na kumweka mbele ya watu. Huyu sasa alikuwa anataka kumuua kwa wale watu waliofurahi Yakobo akiuawa, alikuwa anataka kumuua mbele ya watu. Sasa wapendwa, kuna siku huwa zinapangwa na zinawekwa kwa sababu inaitwa siku ya uharibifu. Kuna watu wanakaa na wamepanga siku ya kukuharibu. Unakumbuka Hamani alipanga siku ya kuangamiza Wayahudi na akaandika na akaandika. Kwa hivyo wapendwa, kuna masiku ziko mbele ambao adui wanasema siku hii ndio tutafanya hivi, siku hii ndio tutafanya hivi, siku hii ndio tutafanya hivi. Wapendwa, siku si za kawaida, maana hata kwa Biblia tunafanya kazi na masiku. Siku ya tatu Yesu akawaambia, imenipasa kwenda Yerusalemu, nitapata mateso na nitakufa, lakini siku ya tatu imewekwa kwa sababu ya kufufuka kwangu. Siku ya kwanza nitakufa, siku ya tatu nitafufuka. Na Yesu alipofufuka alikaa siku 40. Siku ya 40 iliwekwa, akaenda. Wapendwa, ni vizuri pia kuombea siku zako zilizo mbele. Ni vizuri kuombea siku zako zilizo mbele, kwa sababu unabii huwa inaongea kuhusu siku. Isaka akatokezea akatabiri kuhusu siku zijazo, karne zijazo, ya katika mji wa Daudi kutazaliwa mwana, kutazaliwa mkombozi. Akaongea juu ya siku. Leo tunapaswa kujua ya kwamba pia katika ulimwengu wa kiroho watu hupanga siku. Mtu anaweza kukuendea kwa mganga akaambiwa funga siku 7, alafu siku ya 8 hiyo kitu itampata. Akaambiwa nataka ufanye hivi vitu kwa miezi 3, alafu siku fulani ndio utakuwa. Watu wanaweza pangana kwa kazi, wakapangana wakasema after 3 months tukua tumemuondoa. Nataka uombee siku ambayo imewekwa kwa sababu ya wabaya kukupata. Kwa sababu nikwambie pia, maombi iko na nguvu ya wewe kuomba leo ikuokoe mwaka ujao. Haujasikia kile nimesema? Maombi haifanyi kazi tu leo. Unajua napaswa naweza nikaomba leo nikajiepusha na ajali ya juzi. Last week but one nilikuambia tulienda mahali kutembea, nikuonyeshe maombi na kuokoaga na kesho. Kenye kimepangwa kesho ninaomba leo na inaniokoa. Tukafanya ushirika, mtoto alikuwa mgonjwa, ametolewa hospitali lakini bado kile kidude cha kuongezea maji kiko mkononi. Mimi nikamwombea na nikamwambia, wakaniambia saa 10 anapaswa kwenda hospitali aongezewe damu, aongezewe sijui maji. Mimi nikaongea na mtoto na nikamwambia hautaongezewa damu tena, na hii kitu uende watoe. Uende watoe. Tukaomba na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kifo kilikuwa kimewekwa saa 10. Huyo mtoto alikuwa akufe jioni. Tukaomba hapo. Mamake wakienda barabarani, wakienda nyumbani, wakakutana na daktari. Daktari kwa kuangalia mtoto akamwambia mama yake, huyu mtoto ako sawa.
Na akamwambia mwende kwa nyumba mtafute spirit mtoe hiyo kitu. Mambo ya kwenda kuongeza damu hakuna. Ni nini ilifanya? Huyu mtoto alikuwa amewekewa kifo, alikuwa na windo kutoka nyumbani. Sasa tuliomba mchana akaepushwa na kifo ya hiyo saa, alafu hiyo saa mtu akakufa nyumbani. Mwenye alikuwa anarusha hiyo kifo alikufa. Alikufa. Hivi vile ninaongea na wewe amekufa, ni mazishi inapangwa. Huyo mama alikuja jana kulia hapa kwa ofisi yangu, alikuja akilia akisema tangu nikuje Kericho nimeona miujiza. Nikamwambia hiyo mazishi usikanyage, usiende hiyo mazishi. Leo nimekuja kutangaza, nataka kusimama kwa hiyo upako. Kenye kimetegwa mbele yako, maana mtego haiwekwi nyuma yako. Mtego haiwekwi nyuma ya mtu. Mtego inawekwa mahali unaenda. Mtego inawekwa mbele. Kwa hivyo maandiko yanasema akamuweka ili baada ya Pasaka nitamuua. Kwa hivyo Herode alikaa akijuaga tarehe 15 huyo jamaa anakufa. Yaani kuna watu wanakaa saa hii mahali waliko, wanajua siku fulani kuna uharibifu itakupata. Na ndio unaona kuna watu huwa mnakaa all of a sudden kunatokezea kitu tu, unasikia tu umepata tu ataki ya kichwa tu papa. Mmewahi sikia watu wakikufa vifo vya ghafla mpaka mnasema imagine tu aliongea kichwa tu kidogo tu, kichwa tu kidogo tu, alafu akafanya nini? Akaenda. Hakuna cha kichwa. Siku hiyo ndio ilikuwa imepangwa ya kuenda kwake, lakini lazima mpewe sababu ya kufa kwake. Unapata ati alienda kwa bafu akioga akaanguka, ameenda. Alilala akalala kabisa. Ulikuwa unatembea ukahisi kitu imekushika. Sijui kama mnapatagwa na vitu kama hivi. Ukasikia kuna kitu imekamata na imekuweza. Na imekuweza kabisa. Wapendwa, hizo zinakuanga siku ambazo ziliwekwa kwa sababu ya kibaya kukupata. Tunataka kuomba kwa sababu ya siku. Tunataka kuomba kwa sababu ya siku yoyote ambayo imepangwa mbele yako. Sijui ni nini imepangwa ikupate. Sijui ni nini wamepanga ikupate. Nataka usimame na Kumbukumbu la Torati 20 mstari wa 4 ya kwamba Bwana nipatie ushindi juu ya siku ambayo imepangwa mabaya juu yangu. Weka mikono yako pamoja, anza kuomba kwa sababu ya siku yoyote mbele yako ambayo umepangiwa mabaya. Akalababasanda, omba kwa ajili ya siku yoyote ambayo umepangiwa mabaya. Omba kwa sababu ya siku zako, siku zote zilizoko mbele yako ambayo umepangiwa mabaya. Wamepanga siku fulani, mwezi fulani, wiki fulani, ndio utapata ajali, ndio utapata shida, ndio utakuwa mgonjwa, ndio mabaya itakupata. Sijui ndio itakuwa nini. Tunaomba kwa sababu ya siku ambayo imewekwa kwa ajili yetu, siku ambayo imetengwa kwa sababu ya mabaya kukupata. Ninaombea hiyo siku, ninaombea hiyo siku, na ninakiri ukombozi, ninakiri kukombolewa na mabaya yote ambayo nimepangiwa siku fulani, siku yoyote ambayo maadui zako wanajua mabaya itakupata, siku yoyote ambayo wanajua ndio kitu fulani itakupata, ninaomba ukombolewe, ukombolewe na hiyo siku, ukombolewe na mabaya ya siku hiyo, ukombolewe na mabaya ya siku hiyo, ukombolewe na mabaya ya siku hiyo, ukombolewe na mabaya ya siku hiyo katika. So saa zingine omba leo ukombolewe na mabaya ambayo umepangiwa kesho. Saa zingine omba leo ukombolewe na mabaya ambayo imepangwa mbele yako. Mstari wa 5 Bible inasema, basi Petero akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwombea. Maana aliwekewa maaskari vikundi vinne vya maaskari wanne wanne. 16 wamchunge. Sema roho ya kunichunga nisitoke.
Chunga nisitoke. Haina.
Walikuwa wanamlinda afanye nini? Asitoke. Nasikia tuchukue muda mzuri hapa. Kuna kitu umejaribu kutoka lakini imekuwa ngumu. Na kila mara unapotoka unajipata umerudi pale. Unajipata wiki hii unapambana unatoka kwa madeni. Wiki ijayo unajipata umerudi pale.
Kuna tabia, kuna hali, kuna jambo ambalo liko kwa maisha yako haulipendi na halileti shangwe kwa maisha yako, na wewe mwenyewe umejaribu kutoka, lakini unajipata imekuwa ngumu kutoka. Wapendwa, nimekuja kukuambia kuna watu wako kwa vitanda vya hospitali na wanachungwa katika ulimwengu wa kiroho wasitoke kwa hiyo vitanda. Tayari wamewekewa monitoring spirits ziwa monitor wasitoke. Ndio unapata mtu asubuhi ako sawa, saa 7 anakuwa mbaya. Ndio unapata kuna watu mchana ni wazuri, usiku ndio wanakuwa wabaya. Wapendwa, kuna mtu amefungwa na kesi ambayo hapaswi kufungwa nayo, lakini ziko demons zimewekwa za kuhakikisha asitoke huko. Wapendwa, kuna watu wako kwa umasikini, si kwa sababu wao ni maskini. Kuna maroho zimewekwa juu yao. Hakikisha huyu mtu asitoke kwa huyu umasikini. Hakikisha huyu mtu asitoke kwa hii madeni. Hakikisha huyu asitoke kwa hii roho ya kukataliwa. Petero akawekewa watu wamchunge asitoke. Wapendwa, tuko na maroho za kuchunga watu wasitoke kwa hizo shida, wasitoke kwa hiyo mambo. Kuna clip huwa ninaweka, ninaonaona kidogo, sijui kama umeziona kwa mtandao tu video tudogo tudogo. Unapata ya kwamba watu wako kwa boma, kuna mmoja ako kwa wheelchair, na unapata either ni bwana bibi yake amemweka wapi? Kwa wheelchair. Sasa unapata ya kwamba kuna nyungu wameweka chini ya nyumba ya kufunga nayo yeye. So kunapokuja muombezi kwa ile nyumba wanakataa kabisa. Mtu yote akikuja na mambo ya Mungu inakataliwa kwa ile nyumba kabisa. Huyu mtu ni nini? Monitoring spirit. Anahakikisha na monitor anything inaweza deliver huyu mtu hapa haitaingia. That's why you need to be very careful wakati unapata ya kwamba kuna mahali maombi haitakikani kabisa. Kuna kitu inakuwa protected. Bwana asifiwe. Nikaona ingine mtu alikuja na akakuja, sijui ni maid wa nyumba. Alipatana na kinyungu akashindwa na nini. Akaigonganisha chini pap, alipoigonga chini yule mtu akafunguliwa. Mwenye alikuwa amemfunga akamlalamikia. Akamwambia sasa ni nini umefanya? Nani alikwambia uchukue? Nini nini nini? Yaani kuna mtu wako karibu na wewe. Unafikiria ni pole anakuambiaga pole, kumbe anakuchunga usitoke kwa hiyo shida. Kuna mtu ako karibu na wewe, unafikiria ni pole nyingi anakuambia si pole, anakuambia kumbe ako pale kukuchunga. Na ndio maana hakuruhusi kuenda mahali fulani na mahali fulani. Iko kesi nilikuwa nayo hapa juzi ya vijana, na kijana alikuja hapa si kitambo sana. Sasa mmoja akamshika, alipoona huyu kijana anafanya vizuri, alipoingia hapa anafanya vizuri sana, anafanya vizuri sana. Mmoja akamchukua akamleta karibu na yeye kabisa, akaanza kumkatanisha na watu kabisa, akaanza kumtoa kwa watu. Watu wakitembea pamoja, amemtoa katikati ya watu, hataki ongee na mwingine, ako karibu naye hapa kwa hapa, hapa kwa hapa, anamchunga asikuwe na connection na watu wengine. Mtu yoyote ako karibu na wewe, kazi yake ni kuzuilia connection na the right people wa maisha yako. Ninatangaza Mungu amufunue kwa jina la Yesu. Mungu amufunue kwa jina la Yesu. Nikaanza kufuatafuata, nikaanza kuangalia, nikaona hapana, kuna kitu ambao si nzuri hapa. Nikaita huyo mtu, nikamuongelesha. Sasa akaniambia hivi na hivi. Nikamwambia sasa hiyo njia sitaki. Kwa nini kwa kanisa unakuja una sideline mtu na huyo mtu anafanya vizuri? Huyo mtu akitoka kanisa anamwambia twende, mpaka anambebea. Nikamwambia wewe wacha kubebewa akili. Sasa hiyo ni kumdisconnect, hawezi grow. Vile nilidisconnect hiyo mara moja, hiyo kijana anafanya vizuri tena sana. Ni nani huyu yako karibu na wewe? Unafikiria ni rafiki yako na anakuchunga? Ni nani huyu anatembeaga kwa kazi yako? Unafikiria anataka kujua vile kazi yako inaendelea, kumbe ni kuchunga. Wapendwa, you need to be very spiritually connected so that ujue kuinterpret maongeo mengine watu wakikuuliza maswali zingine. Maana wapendwa, maswali zingine huwa unaulizwa Ndio zinatumika kukumonita mtu ajue kama unafanya vizuri, kama ni kutoka unatokezea ama si kutokezea unatokezea. Namwambia biashara yangu mimi hata sijui iko na shida gani, huko ni kubaya. Wanajua oh, kumbe fence yetu bado inafanya kazi, huyu mtu atoke. That's why mnafaa kukuwa careful na maswali mengine mtu akikuuliza. Anza kujiuliza, na kwa nini unaniuliza hii maswali? Wengine kuna kitu anataka kujua kama unavuka fence, kama unajaribu kutoka kwa vitu vyao. Na ukiambia mtu at least ninaona mambo sasa inakaa mzuri, kesho ukikuja job inakuwa mbaya kabisa, kwa sababu unaongelesha mtu ambaye ako kukuchunga. Maana kila mtu akiweka kitu lazima ichunge, ikuwe vile anataka. Kuna maroho katika ulimwengu wa kiroho ya kuchunga watu wasitoke kwa hizo hali zenye wako nazo. Kuna mtu alipata ajali ya kurushiwa na kuna spirit imemchunga, anaishi tu kwa nyumba, anaishi tu kwa nyumba, anaishi tu kwa nyumba. Wapendwa, nataka tuombe hii ombi la mwisho, tutaendelea kesho. Na hii nataka uombe vizuri, nataka uombe vizuri. Geukia mwenzako mwambie nataka uombe hii vizuri, kwa sababu iko very tricky, iko tricky sana. Petero atafikiria watu ni security, wanafanya nini? Wanampatia, si ndio? Na nina protectiwa kwa sababu president anaprotectiwa na wengi. Anasema mimi nachungwa na ma-AP 16. Naona kama mimi ni mzuri, kumbe sio kuchungwa, sio kukuwa protected, unakuwa protected. Kumbe unachungwa usitoke hapo. Unachungwa usitoke hapo. Wangapi wameona mabusu wakienda kuchuna chai? Anaendaka peke yake? Kuna mtu anamchunga asifanye nini? Asitoroke. So ako free. Wapendwa, hii maroho inafuata watu kila mahali. Unafaa kuelewa monitoring spirit huwa inafanya nini? Inaenda na wewe kila mahali. Haleluya. Unapata ameachiliwa, anaenda kuosha nyumba ya mkubwa, lakini haendi peke yake, lazima kuna monitoring spirit. Askari ndio monitor. Ana monitor step zake zote. Anakakaa, anaenda anamwangalia kama bado anafanya vizuri. Anakakaa, anaenda anamwangalia kama anafanya vizuri, kwa sababu anamonitor asitoroke. Ni roho gani inakufuata kila mahali? That's why kuna watu wali change town, bado haikuchange maisha yao. Maana walisema inaonekana Kericho ndio kinaniendea mbaya. Ulipoenda Kisumu ulienda na monitoring spirit yako ilikufuata tu Kisumu. Maana kazi yao ni kuhakikisha hakuna mahali unaenda, hautoki hapa. Nataka tuende katika ulimwengu wa kiroho. Chochote ambacho wanachunga na kuhakikisha usitoke, tunataka kutangaza kupitia kwa maombi Petero alitoka. Kupitia kwa maombi Petero alitoka. Kupitia kwa maombi Petero alitoka. Hiyo inatutia moyo kutuambia ya kwamba kupitia kwa maombi unatoka. Kupitia kwa maombi unatoka katika jina la Yesu. Weka mkono wako juu, sema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema Bwana Yesu, asubuhi ya leo moyoni mwangu nimeliamini neno lako, na kwa kinywa changu ninasimama kukiri neno lako, kutangaza neno lako katika jina la Yesu. Imeandikwa ya kwamba mimi nitatangaza jambo na litatimia katika jina la Yesu. Ninakushukuru Mungu, maana ni wewe umeandamana pamoja na mimi ili unipiganie kwa maadui zangu na uniokoe na unipatie ushindi. Nasimama asubuhi ya leo kinyume na kila roho ya kuwekwa kunifuata, kunichunga nisitoke kwa hali fulani isiyostahili kwa maisha yangu, kwa jina la Yesu. Weka mikono yako pamoja, anza kuomba, anza kuomba. Kiwanja ni kubwa, kiwanja ni kubwa. Ili vita sio ya kusimama, ili vita hii sio ya kusimama. Ni nini hiyo umejaribu kutoka kila mara imekuwa ngumu? Piga hizo roho ambazo zimewekwa zikuchunge usitoke. Piga hizo roho katika ulimwengu wa kiroho. Walipomchunga Petero, kanisa likamwombea. Maandiko inasema kanisa likamwombea, kanisa likamwombea, kanisa likamwombea, kanisa likamwombea, na Petero akatoka, na Petero akatoka. Ninaona ukitoka.
Kwa jina la Yesu, uachiliwe, utoke, unatoka, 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 unatoka. Unatoka kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, sema amen. Keti chini tunapomalizia. Unahisi sana katika ulimwengu wa kiroho, iko kazi kubwa ya wewe kufanya kupigana na hii roho. Uko na kazi kubwa ya kupigana na hii roho inayochunga usi break through, inayochunga usitokezee, inayochunga usitoke kwa hiyo shida. Omba kabisa. Tuko na wasichana siku ya leo, hii roho inawachunga kabisa. Hauliziwi na kijana, anauliziwa na wanaume ambao wameoa. Yaani hakuna kijana rika yake, grupu yake, ama hakuna mtu ako single anamuulizia. Wale wote wanamtamani na kumwongelesha na kumwambia yote na kusema watamuoa ni watu wameoa peke yake. Aha. Do you know hapo kuna monitoring spirit? Hapo kuna monitoring spirit. Ina monitor zifanye nini? Asiolewe. Sasa ina monitor, imemwekea security aina gani? Wanaume ambao wameoa. Hao ndio security. Hao ndio watu wako close naye. Hao ndio watu wanakuwa na nguvu ya kumuongelesha. Sasa unashangaa mwaka wa kwanza, wa pili, siku zote mtu anataka kuolewa, lakini anasema pastor, nashindwa kwa nini? Ni watu wameoa peke yake ndio wananiuliza. Kuna roho inakuchunga usiolewe. Kuna roho inakuchunga usiolewe. Sasa imekuwekea watu wa kukusurround kukuchunga usitoke hapo, ni wanaume ambao wameoa. Nataka uende uangalie biashara yako. Nataka uende uangalie kwa maisha yako ni nini hiyo umejaribu kutoka inakuwa ngumu. Nataka uende udili na roho ambayo imewekwa ikuchunge usitoke hapo. Sijui kama umenielewa. Roho ambayo imewekwa ikuchunge usifanye nini? Pengine ni biashara yako inachungwa, sio wewe unachungwa, kwa sababu pia vitu yako inaweza ikachungwa, pesa yako pia inaweza ikachungwa isikufikie, kwa sababu unafaa uelewe, naweza nikachungwa nisiifikie, na inaweza ikachungwa isinifikie. Hello, Bwana asifiwe. So enda uombe, enda endelea nao maombi, enda umwambie Bwana nipatie ushindi. Enda umwambie Bwana napokea ushindi kinyume na roho ambao imewekwa inichunge nisitoke kwa shida. Mimi nimeombea watu wengi hapa, amekaa na hali fulani kipindi kirefu, namwombea hapo mara moja anatoka. Kwa sababu gani? Kuna roho inamchunga, inamchunga kabisa, zina monitor kupitia kwa ndoto. Napaswa kuelewa kuna spirit zina monitor kupitia kwa ndoto, na zaidi pia tunakuwa monitor na wanyama. Wanyama. Bwana Yesu asifiwe. Ya, kuna wanyama unaweza ona kwa nyumba yako. Kuna wadudu unaweza ona kwa nyumba yako ukafikiria ni wadudu na si wadudu, ni CCTV. Ni nini? Ni CCTV iko hapo. Imekuja kukumonitor. Enda haribu vioo zao. They monitor pia kutumia vioo. Vioo inatumika katika ulimwengu wa uchawi. Huwa wanaona mtu kupitia kwa uchawi, kwa kioo. So saa zingine pia ukiomba leo, tangaza ninaharibu kioo yao enye wanatumia kuendelea kufanya nini? Kuniangalia. Na saa zingine kama si kioo wanatumia nyungu. Nyungu ikiwekwa maji, it becomes a screen kwa uchawi. Ndio anaambiwa angalie umuone kama ni huyo. Akiangalia kwa nyumba anashangaa, ni huyo, ni huyo.
Wanatumia hizo kumonita. Kuna vitu ambavyo vinatumika katika ulimwengu wa uchawi kumonita. Wanaweza wakatumia ndege, ukashangaa na hii ndege imekuja nini kufanya hapa, na kumbe inatumika. Mara nyingi hapa kuna wakati na wajuaga, kuna wakati ndege zinakujaga hapa juu na najuaga ni hapa, na nikikemea zinatoka. So pia ndege inaweza kuja ukafikiria ni kandege kazuri kamesimama hapo, na kumbe sio nini, sio ndege, ni CCTV. Hiyo ni screen imekuja kuchukua vile kunaendelea. So ni vizuri ujifunze kuharibu their cameras na pia haribu their screens. Na screen nimesema ni nini? Kioo ama nyungu inawekwa maji, na unapata kupitia hapo, wanakuona, wanakufuatilia vizuri na wanakuona. Mimi kuna agent wa shetani, sijui ni 2013 ama ni 20 what, ambao nilitumiwa all the way from Migori, all the way from Migori, na akapewa direction mpaka ya hapa, akaambiwa hapa. So alionyeshwa akafanyiwa hiyo vitu yote mpaka hapa, na mtu alitoka all the way from Migori akakuja mpaka hapa. Agent wa shetani ni mtu tajiri, lakini alijifanya chokora na mtoto yake ili umuonee huruma, na walikuja kwa njia ya mimi nionee huruma. Lakini za kushangaza ni kwamba nashukuru Mungu kwa maombi yenye tunaanza nayo hapa asubuhi. Alipoingia alipata tunaendelea kuomba na akakaa pale, I will never forget. Alipokaa pale alikwama, kutoka ilikuwa ngumu. Maana alitumwa kwa sababu anasema wamekuwa wakienda kwa makanisa wanazima vyombo, kanisa akiwa powerful wanamzima pastor. So akakaa pale akaanza kufanya vitu zake, na mimi tu nilikuwa hapa ninaomba. Akajaribu kufanya vitu yake akasema ingi. Kuna vile alikuwa anafanya mkono akasema ingi. Akajaribu ingi, akajaribu kuamka atoke, anashindwa kuamka. Akajaribu atoke akakuwa ngumu. Sasa hii ni pastor wetu kule Homa Bay. Bwana asifiwe. Tulishika hizo nguvu na akakombolewa. So how comes wako Homa Bay? Wanasema na wasumbua nikiwa wapi? Hapa. Wananijulia wapi? Wananionea wapi? Unaona vile huwa unafanya unaenda kwa Google Map. Alafu kuna vile inaleta kalama penye huko. That's how they do. Bwana Yesu asifiwe. So leo nataka ukiomba, haribu nyungu zao, haribu vioo zao, haribu wanyama wanaotumika. Sana sana aka ka lizard ka grey, ka kijivujivu. Unakajua hako? Ka lizard ka jivujivu, sio lizard ya kawaida. Lakini lizard nyeusi hiyo ni lizard. Lizard nyeusi na ni ngumu sana uipate kwa nyumba yako. Lakini hii lizard ya grey hiyo ni CCTV. Hiyo inakuwa CCTV sana sana. Hiyo ni kamera inakujaga kumonitor. Najaribu kukupatia hizi vitu ili ujaribu kwenda kufanya nini? Kuomba uachiliwe. Maana saa zingine unashindwa, saa zile umekusudia kutoka, unashindwa ni nani alijuaje akanirudisha pale tena. Ni kwa sababu ni wewe haujajua mavitu za kukumonita. Unaweza tokezewa na mtu kwa ndoto na humjui, na akakuuliza maswali juu ya kazi yako na ukamwambia, na hivyo ndio umempatia nini? Information. Baada ya wiki kazi tena inarudi chini. Kwa sababu nilisema wana monitor kupitia ndoto, wana monitor wakipitia kutumia aina ya wanyama. Nitakuja kukupatia hiyo wanyama. Na pia wana monitor kutumia vioo, nyungu, na pia wana monitor wakitumia mtu. Mtu anaweza kuja kukuuliza nini? Maswali, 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 maswali. Na kumbe maswali anakuuliza wewe unamjibu ukifikiria ni vizuri, kumbe unampatia maneno. Hiyo inamsaidia kujua vile unaendelea. Wangapi wameona daktari wakati umeenda hospitali wanasemaga daktari anazunguka? Umewahi sikia kitu kama hiyo? Daktari anakuwa akizunguka akifanya nini? Anazunguka na faili. Anazunguka na nini? Akifika kwako anachukua faili yako, anaangalia, anaangalia, hivyo ndio tuliandika. Anakumonitor, anakuuliza unaendeleaje, uko aje, nini nini. Hizo information utampatia zimetosha kumwambia vile unaendelea. Atajua unafanya vizuri ama unafanya vibaya. Bwana asifiwe. So unapaswa kuelewa tuko na wao. Mtu anaweza kuongelesha kwa ndoto na kumbe anachukua maneno.
Na mtu anaweza kuja kwa rasmi, ni mtu anaongea, labda ametumwa na mtu mwingine aende ajue vile unaendelea, ili wajue vile wanafanya vitu. Simama juu kwa miguu yako, ukienda omba, kataana na hizo vitu, ziharibu katika jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai, na itakuwa sawa. Bwana asifiwe. Ndio saa zingine Yesu aliponya wengine na akawaambia msiende ambia mtu, ndio wasiweze kujua mahali ya kummonita. Saa zingine unasikia Biblia inasema akachomoka katikati yao, hawakujua. Hii ni kumaanisha nyingine. Saa zingine ni vizuri kukue silent kwa maisha yako. Saa zingine usikuwe loud sana. Saa zingine disappear mpaka walio karibu na wewe waanze kusema na umepotea. Kama unaambiwa hivyo, tunafaa kukupigia makofi. Lakini wewe uko available. Vitu yako yeye saa zingine fanya nini? Disappear. Kudisappear inamaanisha nini? Saa zingine nyamaza, watu wasijue chochote kukuhusu. Saa zingine nyamaza, mtu asijue chochote kukuhusu. Hivyo. Saa zingine hapana kuwa available sana. Saa zingine badilisha njia. Saa zingine badilisha njia yenye unapita. Ndio waone na siku hizi hayuko. Hiyo ni mzuri, hawatajua. Hiyo inawapoteza. Network ya kukufikia inakuwa kazi ngumu sana. Mmenielewa vile nimesema? Mmenielewa vile nimesema? Na pia kila mara unapofanya vitu, tafadhali nyamaza. Nyamaza. Wacha kuambia mtu yoyote, wacha, nyamaza nayo fanya. Utakuwa unaweza hii maroho. Wacha usieleweke. Wacha usieleweke kule nje. Kwa sababu usipoeleweka hawatajua vile watakufikia. Hawatajua uko hivi ama uko hivi, hawatajua uko wapi. Sometimes disappear. Ndio kama zako mwambia wakati mwingine potea. Kuna nyakati ninaingia hapa asubuhi, sitoki, sitoki, natoka jioni usiku. Kuna wakati na disappear, pap, situmii gari. Kwa sababu kila hii gari ikipita hivi mnasema nini? Pastor Simiyu ndio huyo amepita. So kuna wakati hii gari ionekane town, na isipoonekana town inajulikana Simiyu is not around. Sasa hiyo nimechange njia. Ndio kama za kumwambia hapana, eleweka. Ndio uweze kuenda mahali, ndio uwapoteze na uwapotelee, washindwe kunaendaje. Ukitokezea hivi wanafanya umegonga kitu pa, sema amen. Sema amen. Sinakubariki unapoondoka leo kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana ikuwezeshe na ikupiganie kwa jina la Yesu. Kumbukumbu la Torati 24 itimie kwa maisha yako. Itimie kwa maisha yako. Na unapoondoka hapa, enda ukielewa Bwana ameandamana pamoja na mimi, apigane na maadui zangu na kisha anikomboe na anipatie ushindi. Na iwe hivyo hivyo neno katika maisha yako kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, sema amen. Mtazamaji wangu, tukutane nawe tena kesho asubuhi masaa kama haya katika jina la Yesu, katika kipindi kingine cha kuelimishwa na neno la Mungu, tunapoendelea na maombi na kuomba ukaweze kushare video hii ili ukaweze kukua baraka kwa wengine katika jina la Yesu. Tumebarikiwa kuwa pamoja na wewe na pia kila mara kututazama. Mungu akubariki. Kanisa la Winners Celebration Center Kericho linapatikana Kericho Town, nyuma ya Shivling Supermarket, kwa uwanja wa Soek Driving School. Ukija pale utapata jengo limejengwa na vioo. Hapo ndipo tunakutana na kuweza kumngojea Kristo Yesu katika jina la Yesu. Kutoka kwangu hapa, ninaomba Mungu akupatie ushindi